Ni mawasiliano ambayo yamefanywa baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na hilo tutawaarifu, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote zaidi ya hilo. Kwa nini tuyataje wakati tunasubiri tupewe utaratibu na uhamiaji? Fursa inavyojitokeza unatumia. Sisi tunao orodha ya wachezaji zaidi ya 50 ambao ilikuwa waje kuchezea Simba. Kutokana na ukomo uliowekwa wa idadi ya wachezaji hatukuweza kuwasajili. Sasa kama mlango umefunguliwa, tutaleta wengine tuje kuwasajili ili waweze kuleta ushindani katika ligi yetu. Sasa hiyo ni baina ya Simba na uhamiaji. Tutakachojibiwa tutawaeleza kama itakuwa kuna haja ya kufanya hivyo.
Saizi wachezaji 12 ambao ni wa kigeni.
Wa kigeni.
Hawa watu kimahitaji wanaonekana bado hawatoshi, yani kwa maana ya ubora. Wengine wanaonekana ubora wao ni mdogo, wengine wanaonekana viwango vyao ndio hivi hivi hawezi kupanda wala kuongezeka.
Ubora.
Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba kuna pool kubwa ya wachezaji katika hao 50 ambao wanawahitaji wenye viwango vidogo kama hawa ambao wamewaleta, ambao hata Tanzania inaweza kuwapata ni viwango vikubwa zaidi ya hao. Kwa hiyo kwenye maana hiyo unaona kabisa hakuna ulazima wa kwenda kuchukua wachezaji nje 50 ambao wana viwango vidogo, wakati hapa ndani pia unaweza kuwapata wale wale. Ndio maana kuja kwenye hoja ya Simba ambacho mngefanya ni barua, hawa mahitaji ambao wanasema si wachezaji 50 na vinginevyo ni kujaribu tu kupoteza muda. Lakini hoja yao msingi hizo ukiwazingatia sana, ukitaka ujiongeze, wamefanya hivi ikiwa ni sehemu tu ya chokochoko kupinga kile kimefanyika na Singida, ndio maana kufanya hivi, kwa sababu endapo ungekuwa na hilo lengo tungeona ile barua ya Simba imekuja mapema hata kabla ya Singida kufanya, kwa sababu tu ya taifa ya Singida kuvuja ndipo wao pia barua ikaanza kusambaa.
Sometimes starting point huwa inahitajika. Yani kwamba aha, kumbe huyo naye kapenya kwamba ngoja na mimi nipenyeze hapa.
Sasa hiyo aha hiyo yani hiyo ndio maana nasema ni chokochoko. Yani walikuwa hawana uhitaji huo kwamba tunataka tubadilishe wachezaji 9 ili wapate uraia waweze kuitumikia Simba, au tuone wachezaji wengi kutoka nje ambao wanaweza kuitumikia Simba. Lengo la wao ukiwazingatia sana, wanapinga huu mchakato wa Singida kupata uraia, lakini wanapitia mlango wa nyuma.
Lakini Nsajigwa, ukizungumza kupinga mimi ndo kukatalia. Miaka mitatu nyuma nafikiri tulikuwa na Elbow, na hata Elbow alizungumza Alhamis. Ilikuwa inatajwa namna ambavyo Mohamed Dewji ana push idadi ya wachezaji wa kigeni, na by that time wakati tunapewa ile info walikuwa wanasema 15 kwamba mwekezaji anataka ifike hata 15. Kwa hiyo hata ukienda kwa Simba na Yanga saa hizi sio kwamba wanataka kumpigisha shoti Singida Black Stars, lakini ni matarajio, matamanio yao zaidi ya miaka mitatu iliyopita kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni iongezeke.
Sasa Ibra, sasa hiyo miaka mitatu iliyopita
Sio kwamba wanamtafuta Singida.
hiyo ilikuwa ni kanuni iongezeke, si ndio? Kwenye kanuni.
Walikuwa wanahitaji ifike huko.
Lakini huu mchongo sasa ni tofauti na hiyo.
Ndio maana nasemaje Nsajigwa kwamba kwenye eneo la kupush idadi iongezeke, wameona kuna namna unaweza kawaombea watu uraia.
Sasa kama
Sio tuzungumza Alhamis kwamba unaombea uraia 9, ukipatikana maana yake umefungua milango ya 9 wengine kuja.
hapa Sasa
Wanakuwa wangapi hao? 18.
18.
hapo kuna kitu Wakanda amegusia, amesema labda hoja ya Simba wao ingekuwa ni kwenda TFF kupushi kanuni ibadilike kutoka 12 na kuongezeka. Lakini kwenye hii barua yao ambayo ukiangalia imekaa kichochezi. Yaani hapa kuna namna yoyote ambayo wakaniambia eti Simba wao wanajaribu kupushi kuongeza idadi ya wachezaji. Hapana, hii barua imekaa kichochezi. Wanawapiga Singida kwa sababu wenyewe wamepata. Kwa hapo wameenda kule ni kama kuuliza maswali. Hao wamepataje? Na sisi inawezekana tukapata wachezaji 9 ili tuweze kupata, kwa sababu kwa mtu kapata wachezaji 3, wenyewe anakuja na wachezaji 9. Hiyo ukifikiria nje ya box.
Lakini Nsajigwa ukifikiria kwa upana, hajapewa, unakuta hawajapewa uraia kwa sababu ya Singida tu. Kwa sababu utakavyoenda kuomba uraia, si ndio? Utakavyoenda kuomba uraia, kuna vitu vingine ni vya kwako wewe mwenyewe binafsi.
Sawa.
Ni kama kwenye kuapply passport, si ndio? Yes. Kuna vitu ni vya kwako mwenyewe, kuna mambo ya kisheria mule, utaapa, utaleta sijui nini, utaukana uraia wa nchi fulani. Kwa hiyo inawezekana hata wewe mwenyewe binafsi kuna baadhi ya vitu vikakunyima. Kwa hiyo inawezekana kuna influence ya Singida kwamba mtu saidia hao wapate, lakini bado ofisi ya uhamiaji itakaa itadili na mmoja mmoja. Na baadaye unaweza kaambiwa kwamba mnatoka timu hiyo hiyo, Wakanda unaweza kafanikiwa, Ebogasti anaweza akafeli.
Sawa.
Kwa hiyo mi ambacho nakiamini kwamba sitaki kuamini kwamba Simba wanataka kuwapiga fitna Singida, kwa sababu Singida ameshafanikiwa, lakini inawezekana Simba wanatuma ujumbe kwa njia ambayo ni ya indirect kwamba bwana, uhitaji wa wachezaji wa kigeni ni mkubwa. Ndio maana mwenyekiti anasema kuna watu 50 nyuma wanataka kuja.
Sasa hapo ndipo maswali yanakuja, au Simba walikuwa wapo wapi? Kwa sababu wametaja janza leo, janza jana. Yaani kwa nini tu baada ya Singida kufanikiwa wao ndo barua wao ije?
Ndio nimesema hiyo indirect.
Yaani kwa nini hiyo hapo?
Si ndio kwenye kupushi mchongo?
Yaani mahitaji si hapo kutoka muda mrefu. Mbona alikuwa amekaa kimya?
Na ndio maana Nsajigwa, tunavyozungumza hapa. Sisi tunazungumza Ijumaa Alhamisi tulimaliza na nini? Soko liwe huru, maana yake ujumbe ndio unaenda TFF.
Maana tunavyoenda kwenye msimu mpya, inawezekana kwenye miongoni mwa kanuni za watu kwenda kujadili mabadiliko ya kanuni, inawezekana idadi ya wachezaji wa kigeni ikatajwa, bwana idadi
Yani na
Lakini sasa hapo hapo kwenye kuongeza wachezaji wa kigeni na soko liwe huru, ukitaka kufanya labda utafiti, research yako ndogo tu katika wachezaji ambao wanaletwa Tanzania, huo ubora ambao humu ndani tunauhitaji ni mkubwa kiasi gani kwa hao ambao wanakuja?
iongezeke au soko liwe huru. Kwani leo tumefika, leo ligi yetu namba ngapi kwenye calculations za CAF? Achana researches. Leo ligi yetu ya ngapi?
Ya sita.
Ukirudi nyuma ukiangalia influence kubwa imetoka kwa wachezaji gani?
kigeni.
Yani issue ni moja.
Basi kama inawezekana twende nao, kwa sababu wametupush hao ambao
Yani hoja yangu mimi ni
Yeah.
tunasema ni wabovu 12.
yani ambao mtupushi
Leo hii Simba robo finali, si ndio?
Yeah.
Anazo sita tayari.
Sita.
Leo hii Yanga hao wa kigeni kina Pacome sijui kina nani tulikuwa tunawataja kina Azizi, Yanga kacheza robo finali baada ya sijui miaka mingapi, 23 sijui, kacheza finali.
Yeah.
makundi bado 25.
Ukirudi
Na kwenye matukio, hata yale matukio makubwa ambayo yamefanya hivi vilabu vifike huko kwenye stage kubwa, kwa mfano sijui hizo hatua za makundi, sijui nusu finali, ukija kuangalia influence ya nani, utakuja kukuta yale matukio ambayo yalihitajika mtu mmoja mmoja, unakuja kukuta mna mchezaji wa kigeni hapa.
wa kigeni
Simba anaenda, unamtaja Clatous, Simba anaenda ile hatua ya makundi first time, unataja influence ya Clatous Chota Chama.
Lakini sasa
Yanga anaenda mpaka hatua ya finali, unataja ile goli aliyofunga Stephane Aziz Ki ugenini. Kwa hiyo unakuja kujua kwenye haya matukio makubwa makubwa ambayo hivi vilabu vimekuwa vikijinasibu navyo kwamba sisi tumefika huko kwa sababu fulani, utakuja kujikuta kuna influence ya mchezaji wa kigeni.
kigeni
Yanga mpaka ile finali, ukitoa tu Stephane Aziz kufunga ile goli, utakuja ambie ni msimu ambao Mayele alikuwa on fire kweli kweli.
Mayele, Juma Shabani,
Yes, Mayele, kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala, ni msimu ambao walikuwa na kweli walikuwa kwenye moto wa maana kweli kweli. Kwa hiyo unakuja kujikuta influence ya wachezaji wa kigeni kwenye taifa letu hatuwezi kuiepuka. Yaani ni sehemu ambayo kwa mchango wao umekuwa ni mkubwa mno kwa idadi.
kwa idadi yao hiyo hiyo ndogo
Yaani hata kama wanasajiliwa 12 wanaofanikiwa ni watano, hao watano wanaleta tofauti kubwa mno
wametupush.
yani
kuliko hata hao wachezaji wengi wa kizao ambao tunao.
hoja ni moja ambayo nataka kuelewana hapo. Hao 12 ni wengi sana na wameweza kusaidia kwa nafasi yao inatosha. Hamna haja ya kuongeza kwa sababu yani hoja ya yani ipo hivi, hoja ya kuongeza ingekuwa wanakuja wachezaji 12, hao 12 wote wanakuwa moto.
Msajigwa, mafanikio yana limitation. Utasema nimepata laki inatosha.
Mpaka wengine mnakuwa sema kuweka. Lakini kama wanakuja 12 wanawaka 5, unataka ongeze
Msajigwa.
Sasa Ibra kwa mfano hapo kwa Nsajigwa, unajua wanasajiliwa 12,
iliweje?
Football haipo hivyo.
alafu unakuta wazawa, kwa mfano timu yenye wachezaji 30, unakuta ina 12 wa klabu zifanikiwe, unakuja kukuta wanne ama watatu. Ni reflection ile ile kwa wachezaji wa kigeni. Huwezi ukatengeneza mseto wa timu ukasajili wachezaji wote 12 wa moto na hawa wazawa wote let's say 15 ama 17 ukakuta wote wa moto. Ukija kutengeneza hiyo timu unakuja kukuta una wachezaji 30 wote wa moto. Hii haiwezekani. Utakuja kukuta kwenye hii pool ya wazawa wako wachache, hawa wa kigeni wako wachache. Hawa kwa idadi yao hii ndogo wakicombine unakuja kukuta hawa wa kigeni ambao either ni 6 ama 7 na hawa wazawa either watano ama wanne, wakija kuunga timu moja unakuta hiyo timu inafanikiwa. Lakini influence bado inabaki kwamba hawa wa kigeni ukikompare na wazao, unakuja kukuta wa kigeni wao ndio wana mchango mkubwa kuliko hawa wazao ambao kwenye timu unakuta sometimes wako 15, 17.
Na Elbow kwa ajili ambayo tunalizungumza, inawezekana Nsajigwa kuna eneo anasema Simba wanaita chokochoko, lakini inawezekana Simba wakawa wanatuma ujumbe mwingine kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Na hapa inawezekana Yanga hawajaamua tu na wao kutaka kuonyesha interest yao kwenye eneo la ongezeko la idadi ya wachezaji wa kigeni.
Yes.
Tayari tumeshafika hivi.
Yeah.
Tumeshafika hapa tulipofika. Hatuwezi jua Azam ana matamanio gani. Hivi Azam hawajazidi kule nako?
Yeah.
Azam ipo sawa?
Walizidi wamewatoa kwa mkopo.
Unaona sasa mazingira.
Yaani
Kuna Amada
Kuna kipindi Azam walizidi kina Isandala ikabidi
yes.
ya wakawapeleka kwa mkopo.
watoe. Yani bado licha kwamba ya kanuni, lakini bado kuna muda unaona
Na ndio maana ukitaka ujue mahitaji ni makubwa, hawa matajiri kwenye hivi vilabu wako tayari kulipa kodi kile inavyoongezwa kila mwaka, hawajawahi kulalamikia kodi. Ukumbuke inaongezekaga kila mwaka kodi ya wachezaji wa nje, hawajawahi kulalamika,
Hamna ambaye amekusajili pungufu.
Na sasa hivi milioni 8.
wanaongeza mpaka wanatoa kwa mkopo.
Sasa hivi milioni 8 kwa mchezaji mmoja.
Unaona? Imagine mtu anamleta anamlipia kodi ya kibali, yes, na ile ya TFF bado wanalipa na wanaleta mpaka wanawatoa kwa mkopo, na kuna wakina Ayubu wako benchi hawapo hata kwenye kusajiliwa, anamlipia anakuwepo.
Na wanalipa kibali cha kazi, kibali cha kuishi.
Hao Spending hiyo hawailalamikii kama gharama. Nadhani hapa tunachopishana na Sajigwa ni mtazamo wa juu ya mafanikio. Ukiwasikiliza hawa wawekezaji ambao wako na vilabu kwa hivi sasa, wao wanawaza ubingwa wa Afrika. Na kila wakipiga calculation wanaona kabisa kuna hitaji kwenye usajili, nikasajili hata wachezaji 21 nitakuja kupata 10 walio bora. Yaani anaona kwenye idadi ya watu 12 kwenye gambling ya usajili unakuja unapata 6. Kwa naamini akipata 15 ama zaidi atapata cream ya watu labda 10 ambao watampeleka kwenye ubingwa wa Afrika. Hiyo ndo matamanio ya wawekezaji na ndo idadi ya wachezaji inapokuja kupungua, kwa sababu kwenye gambling ya usajili huwezi kupata wote 12 wakawa wazuri. Idadi ikiongezeka ndio room ya kupata walio bora wazuri inaongezeka, na hata ile room ya kujikosoa wago unaona. Sio umekuja kina Kambola wameishia kambini. Yaani hawajiulizi mara mbili kama sio bora utacheza miezi 6 benchi utaondoka, wataleta tena.
Utaenda.
Yaani hawachoki. Kwa hiyo kama hiyo haiwaumizi wao kwenye kuleta na kuvunja mkataba na kulipa gharama za fidia, maanake malengo yao ni makubwa, tunatakiwa tuheshimu. Yaani mimi kwenye hiyo tu engo ya wao kujikosoa wanapoona tumekosea sokoni ni kubwa mno, wanalipa gharama, wanavunja mkataba, mtu anaondoka, wanaleta mwingine, akizingua wanajikosoa tena, wanalipa, hawalalamiki maanake.
Na kuna nyakati Elbo hata sokoni nafikiri msimu ule wa Nabi usajili wa kimataifa ambao aliufanya Yanga karibia wote ulilipa kwa kiwango kikubwa.
Yes. Yeah. Yes.
Hata ule wa Simba, ule wa kina Kagere ule unakuja, ule wa kimataifa karibia wote ulikuwa umekaa kwenye mstari, jambo lilikuwa linatembea.
Yeah. Yes. Yes. Umekaa. Na yes, na mahitaji yakazidi kuwa makubwa. Kadri ambavyo mahitaji yanakuwa makubwa, soko linabadilika, ushindani unakuwa mkubwa. Ukitia mguu hapa Ghana, anatia mguu Al Ahly, anatia, inabidi tena wewe ubadilishe direction. Maana yake ili upate cream ya kukutosha wewe, inabidi upate wengi kwa kiasi kikubwa. Ila tukirudi ndani, of course kuna jicho ukilitazama ni la kiubaya ubwela, yani kwamba yes,